Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya soka la Tanzania, mara nyingi upande wa wachezaji, mikataba ambayo wanakuwa wanaingia kwenye timu nyingi ni mkataba wa miaka miwili. Ukiona mchezaji amepewa mkataba wa miaka mitatu, basi ujue mchezaji huyo basi anaridhisha kweli kweli, yani ana kiwango chenye ubora wa hali ya juu sana. Lakini uzoefu kwa upande wa hapa Tanzania, wachezaji wengi wamekuwa wanapewa mikataba ya miaka miwili. Ni tofauti na barani Ulaya. Wachezaji mara nyingi wamekuwa wanapewa mikataba miaka minne, miaka mitano, ndivyo walivyo huko. Lakini kwa upande wa Tanzania na sisi pia tuna namna yetu kwa upande wa wachezaji kuwapa mikataba. Ndani ya klabu ya Simba tayari kuna wachezaji wengi ambao wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu. Hivyo hivyo Simba ina mipango ya kuwaongeza mikataba baadhi ya wachezaji, lakini pia wengineo hawataongezewa, wataondoka moja kwa moja. Hii hapa ni orodha ya wachezaji ambao mikataba yao tayari inafika kikomo mwisho wa msimu huu. Golikipa Aishi Manula. Simba wana mpango wa kumwongeza mkataba Aishi Manula, lakini mpaka sasa bado hajaweza kuongeza mkataba mpya. Hivyo mwisho wa msimu huu anamaliza mkataba wake. Lolote linaweza kutokea, tukaona anaondoka ndani ya Simba au akasalia kwa msimu ambao unafuata. Mchezaji mwingine ni Joash Onyango. Beki Joash Onyango naye pia anamaliza mkataba ndani ya klabu hiyo. Mchezaji mwingine ni mshambuliaji Meddie Kagere. Mshambuliaji Meddie Kagere huenda huu msimu ndio ukawa mwisho kwake, kwani klabu ya Simba haijaweza kuzungumza naye lolote kuhusiana na kumwongeza mkataba mpya. Mchezaji mwingine ni Chris Mugalu. Chris Mugalu kwa namna ambavyo amekuwa na majeraha ya mara kwa mara, hivyo ni ngumu kwa upande wa klabu ya Simba kuweza kumwongeza mkataba mwingine. Mchezaji mwingine ni Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin naye pia mwisho wa msimu huu anamaliza mkataba wake. Hivyo kwa upande wa Simba wanatazama ni namna gani haswa pia kama mchezaji huyu atasalia ama la. Mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison kwa upande wa Simba wameonyesha kwamba hawapo tayari kumuongeza mkataba mpya mchezaji huyu, kwani ukimtazama kwenye michezo mingi ambayo amekuwa akipata nafasi bado amekuwa haonekani kwamba ni key moja kwa moja ndani ya klabu hiyo. Erasto Nyoni. Erasto Nyoni pia mkongo huyu anamaliza mkataba wake, japo zipo taarifa kwamba Erasto Nyoni huenda akajiunga na klabu ya Azam, yani akamalizia soka lake huko. Mchezaji mwingine ni Ibrahim Ame. Ibrahim Ame ambaye anacheza kwa mkopo ndani ya Mtibwa Sugar anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu. Saidi Hamis Ndemla naye pia anacheza kwa mkopo kunako klabu ya Mtibwa Sugar. Hivyo Simba wanatafuta namna pia ya kumwongeza mkataba ama la, lolote litatokea mwisho wa msimu huu. Hassan Dilunga ambaye kwa sasa ana majeraha naye anamaliza mkataba mwisho wa msimu huu. Mchezaji mwingine ni Pascal Wawa, beki huyu kutoka Ivory Coast, naye pia anamaliza mkataba wake ndani ya Simba, na Simba haitoweza kumwongeza mkataba kutokana na namna ambavyo wamejipanga kuongeza baadhi ya wachezaji wapya. Mchezaji mwingine ni Lal Bwaria. Lal Bwaria naye anamaliza mkataba mwisho wa msimu huu, na tayari zipo taarifa kwamba Simba Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawatazama kwa hiyo mwenendo wa Rally Bwalya, kiwango chake ndani ya klabu hiyo inaweza ikawa ni ngumu kuweza kumwongeza mkataba mwingine. Na hao ni wachezaji ambao wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu. Kwa upande wako, unadhani ni wachezaji gani ambao wanastahili kuongezewa mikataba? Na endapo wachezaji wote hawa wakaondoka ndani ya Simba kutokana na mikataba yao kumalizika, basi tunaweza tukaona Simba ya msimu ujao ikabadilika ikawa ni timu tofauti kabisa ya msimu huu. Toa maoni yako, unadhani ni wachezaji gani ambao wanastahili kuendelea kusalia ndani ya Simba na ni wachezaji gani ambao hawastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo? Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.